Yes, how are you? I hope unaendelea vizuri na karibu sana kwenye discussion yetu, karibu sana kwenye conversation yetu ambayo tunajaribu kujibu swali moja na najaribu kushare na wewe experience ya uzoefu ambao nakutana nao katika counseling na madarasa yangu mengi sana na uzoefu wangu binafsi, na sisemi mimi ni Mungu kwamba nitakupa majibu yote hapa, lakini kwa uzoefu wangu foundation tutakayoiweka kutokana na maongezi haya inaweza kukusaidia sana kupata mwanga wa mahali pa kuanzia na kutengeneza injini moja imara itakayokuwezesha wewe kumpata mwenza sahihi. Hili ni swali ambalo naulizwa mara nyingi sana kwamba na hizi changamoto najaribu kupata mtu, lakini mwisho wa siku naishia kupata mtu ambaye sio sahihi, naanza upya tena, narudi, naanza upya tena. So Elibariki, nawezaje kupata mwenza sahihi? So nataka kushare na wewe experience yangu na nimecreate a simple model kujaribu kukuelezea hiki kitu, kama itaweza kufanya kazi kwako vizuri. Kama utaona hii formula haifanyi kwako, pengine kuna formula nyingi duniani. Mimi sio mtu pekee ninayofundisha. I'm not God. Mimi siwezi kukuambia I can know everything, but I'm sharing to you with this. Kwa hiyo listen hii conversation ukiwa na open mindset, kwa sababu some of the things zitasound vizuri kwako, some of the things pengine vinaweza visi make sense. It's okay. It's okay. So I'm not going to give you a marking scheme hapa kwamba nitakupa marking scheme fulani. No, no, no. I'm just sharing experience from my heart. Na this can help you kwa namna moja ama nyingine. So swali la msingi, nawezaje kupata mwenza sahihi? This is a very big question. Na ni swali la milenia, hili ni swali kubwa. Na tunaweza tukaanza mahali popote pale kulijadili, lakini kwa uzoefu wangu nimeona kwamba swali mahali rahisi na pazuri sana pa kuanzia ni kwa nini. Step number one, nime create step kama nne hivi. Step number one ambayo na mimi nadhani ni eneo la kuspendi muda mwingi sana ni kwa nini, in the first place, kwa nini unahitaji life partner? Yani kwenye hii step namba moja, why do you, swali la kwanza la kujiuliza, oh, mimi natafuta mchumba, natafuta mke, natafuta hivi. Okay, why? Why do you want? Kwa sababu nikuambie sababu au ile sababu ya kwa nini unatafuta partner itabadilisha matokeo. Yaani njia panda ya kwanza huwa ni hapa. Mimi nikiwa natafuta nguo ili nipendeze kuliko mtu yoyote ukumbini, na mimi nikiwa natafuta nguo tu ili niwe vizuri, matokeo yetu ya utafutaji nguo yatakuwa tofauti kabisa. Si kama unanielewa? Kwa hiyo swali la kwanza ni je, why? Kwa nini unahitaji life partner? Najua huu ni mjadala mrefu sana, ningetamani uliulize hili swali moyoni mwako. Kwa nini unahitaji life partner? Why? Yaani kwani ukibaki peke yako what's happening? Sasa hapa ndipo ambapo kuna majibu mengi sana, lakini mimi nimeona kuna majibu, kuna watu wa aina mbili kubwa. Majibu yote unaweza ukayagawanya katika sehemu mbili kubwa. Kuna watu ambao they are looking for life partner kwa ajili ya kukamilishwa. Yaani najiona sitoshi, najiona sijakamilika, peke yangu siwezi, hivi si, yaani kuna incompleteness feeling fulani. Kwa hiyo anatafuta partner kwa ajili ya kumkamilisha awe kamili. Hii ni grupu la kwanza. Grupu la pili ambalo pia mimi na kwa uzoefu wangu ni watu ambao they want somebody to share their life with.
Yani they want someone kwa ajili tu ya kushare naye, lakini sio. Kwa hiyo sharing inaweza kuwa ni katika kukamilishana, lakini msingi wake wa kwanza ni sharing. Haya ni makundi mawili tofauti kabisa na yana matokeo tofauti kabisa kwenye mchakato wa kutafuta life partner. Kwa hiyo hapa nimeweka tip moja hapa kwamba wakati sahihi wa kupata partner ni pale ambapo huhitaji partner. Nielewe vizuri. Wakati ambao sio sahihi kupata partner ni ule wakati ambao badly una kiu kali sana ya partner. That is the very wrong time ya kupata partner. Utaniuliza kwa nini unasema hivyo Elibariki? Yes, wakati una kiu sana ya kutafuta partner, yani una kiu, maana yake ni nini? Unayo feeling ndani mwako kwamba I am not complete. Na hii inakurudisha katika lile kundi la kwanza la watu ambao wao wanajiona hawatoshi, hawatoshelezi, wanahitaji mtu wa kumkamilisha. Maisha yangu yatakuwaje? Nitakuwa mpweke, nitakuwa hivi, nikiumwa nani atanisaidia, ikiwa hivi. Yani kuna lakini as I'm talking now, naona kundi la tatu. Kundi la tatu hili, yani yeye hayupo kwenye kutafuta mtu wa kushare naye, wala hayupo katika mtu wa kumkamilisha. Yeye anafikiria tu, mimi nataka watoto, mimi nataka mtu tu wa kunipikia, mimi nataka tu hivyo. Yani hayupo katika kundi lote hili. Lakini utaona makundi kubwa ni wana fall katika haya magrupu makubwa mawili. Sasa uzoefu wangu mimi ni kwamba mtu anaposema najiona siko complete, siko complete, tell me, kwa wale ambao wameoa, when you get your partner, ile completeness inakuwepo? Bado unajiona tu kwamba ile kiu ya completeness bado ipo tu. You thought kwamba when I get a partner I will be complete, lakini una realize it's not true. Ndio hapa ninaposema kuna hii kitu kinaitwa incompleteness syndrome. Nimejitungia jina tu, ni homa fulani hivi ya kudhani kwamba siko complete, lakini actually ni fake incompleteness, because when you get somebody you realize no, this is not, hii sio jibu, inatatulia tatizo lingine, lakini sio haijibu swali la msingi. Kwa hiyo utajikuta unatafuta kitu kwa ajili ya kuziba gepu ambalo haliexist. Yaani unajaribu kutatua tatizo ambalo unaenda kununua dawa, najisikia nina malaria, unameza dawa, unameza dawa, kumbe hauna malaria. Umenielewa? Kwa hiyo zile dawa za malaria ulizonunua sio dawa sahihi. Kwa hiyo if you get a partner kwa sababu unajisikia kuna incompleteness fulani, ukimpata partner kwa sababu ya kukukamilisha, alafu ikawa hakuna hiyo gap unayoifikiria, maana yake kile kitu au yule mtu uliyemleta ni wrong partner. Sio wrong kwa maana ya yeye, ni wrong kwa maana yako, kwa sababu sio ulichokihitaji. Mfano mzuri ni mfano huo wa dawa. Unanunua dawa ya malaria wakati haumwi malaria. Kwa hiyo tatizo halitakuwa kwenye ile dawa kutokuwa sahihi kwako, tatizo linakuwa kwako wewe ama kwangu mimi ambaye nimeshindwa kugundua naumwa nini. I want you to get this into your head. I want you to get why do you need a partner? Unamhitaji partner kwa sababu gani? I want you to spend muda wa kutosha kwenye kutafakari hili swali. Kwa nini unahitaji life partner? Trust me, kwa uzoefu wangu, mtu ambaye yuko complete, tutaongea baadaye, mtu ambaye yuko complete hatatafuta partner kwa sababu ya kupata ile completeness. Atahitaji partner wa kushare naye ile completeness yake, sio mtu ambaye atakuja kumkamilisha, wa kushare naye. So once we share, maana yake nini? Kila mtu yuko independent, lakini kwa pamoja we share together. Naomba hii irudie hii section, na narudia tena kusema wakati ambao ni hatari kabisa wa kutafuta partner ni ule wakati ambao you have a burning desire. Wenzangu wanaoa, wenzangu wanaolewa, yani una burning desire to look for a partner. That is the very wrong time to look for a partner. Unaniuliza Elibariki, sasa hapo yani hapo ni ndo unaanza kurudi sasa. Step 2. Step 2 ni ujiulize wewe unataka nini? Yaani ni kweli una malaria? Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Exactly. You have to be very sure wewe unataka nini. Na hapa nikupe mfano, pengine mfano rahisi unaweza kuwa, mimi naweza kuwa na gari lakini halina mafuta. Ili nijaze mafuta ni lazima nijue ili gari langu ni la petroli ama la diesel. Kama ni gari ya petroli nikaenda kujaza diesel, problem. Kama gari yangu ni petroli nikajaza diesel, ni problem, na kinyume chake. Maana yake nini? Natakiwa nijue hili gari linatumia aina gani ya mafuta. Na hapa ndipo ninapokuja kwenye hatua ya tatu. Kwenye hii tip number 2, step number 2, usipojua unakoenda kila kituo kitakuwa kwako. So if you don't know where you are going, umeanza tu safari, natafuta partner tu, hujui unachokitafuta, hujui shida yako ni nini, pengine unahisi uko incomplete, kumbe ni fake incompleteness. Maana yake utajipachika tu popote tu kwa sababu hujui. Yaani saizi ukianza safari unaenda wapi? Ah, sijui naenda. Kwa hiyo ukifika mahali popote unaweza kuwa ndo hapo hapo. Unataka nini wewe? Na hicho unachokitaka ni kweli ndicho unachokihitaji au kuna fake impression? So how do you know unachokitaka? Huwezi, step number 3, huwezi kujua, go here, huwezi kujua unachokitaka kama hujijui wewe mwenyewe. Kama hujui hilo gari ulilonalo ni gari la aina gani, huwezi kujua hivi ina petroli au unahitaji diesel if you really don't know that car. Huwezi kujua. Kwa hiyo ili ujue unachokitaka, kwanza lazima ujue wewe mwenyewe. Na hapa huwa nasema yani huwezi kumpata mwenza sahihi kama wewe mwenyewe sio mwenza sahihi kwa wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe hujijui, maana yake you are not a good partner for yourself. So before hujatamani kuwa na partner na uweze kupata partner sahihi, lazima kwanza ujijue wewe mwenyewe. Na hapa ndo tunapokuja sasa kwenye step number 4, who are you? I'm sorry, this talk inaweza kaa iko tofauti kabisa na mazoea na matarajio yako kwamba kuna formula kumpata mwenza sahihi, angalia muonekano, angalia maono yako, angalia hivi, angalia hivi, anakuelewa, anakuvumilia. This to me, this is too basic. Haya mengine ni sahihi, lakini sioni kama ndio msingi. Ukishakuwa na huu msingi, hakuna atakaye kufundisha hayo mambo mengine. Once utakapohakikisha umepanda mmea wako vizuri, ukaumwagilia maji, mizizi ikaenda chini vizuri,
Huwezi kuupa tena maelekezo mwembe kwamba sasa huu mwembe saizi jua limetokea huku, elekea huku, upepo unakuja hivi. It takes care of itself. We kazi yako ni kuhakikisha nimeweka katika udongo mzuri, una rutuba na namwagilia, una afya. Huku kwingine it will take care of itself, it is out of control. Watu wengi sana tunajaribu kuanza kucontrol matawi, tawi liende huku, tawi liende huku. We cannot do that. Our task is to make sure kwamba huu mmea unashiba na umejiweka kwenye mizizi. Na mizizi ni hiki ninachokuambia kwa mtazamo wangu. Kwa nini unatafuta life partner? Kama unatafuta life partner kwa sababu una feel huko haujakamilika, maana yake tunarudi kwenye number 4, you don't know who you are. Una idea ya wewe ni nani, lakini you don't know really who you are, and this is a very big problem. A big problem kwako, a big problem kwangu mimi tu pia. Yes, kama sijijui vizuri mimi ni nani, maana yake siwezi kujua ninachokihitaji. Na kama sijui ninachokihitaji, definitely ukiambiwa namtafuta life partner kwa ajili gani, nitataja tu kitu chochote ambacho does not exist. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mwanzoni unafikiria kwamba hauko complete, ukipata mtu unajigundua it does not help you, you are still looking for more, for more, for more, for more. Pengine nikimpata msomi, ukimpata unagundua no, pengine nikimpata wa design, nikimpata sijui mrembo, nikimpata wa aina hii, unajigundua the problem is not to the people around you, the problem is you. Kwa nini unahitaji life partner? Kama nikuulize, and ask yourself this. Pengine unaiona video hii ukiwa na kiu ya kutafuta life, au pengine umesha attempt mara kadhaa. Spend, nawaambia watu, kuna watu wananisikia ambao wanafanya, I tell people, spend even hata miaka 3, try to get the right answer. Why are you looking for a life partner? Sasa ukishajijua wewe ni nani, who you really are, utakuja kugundua idea zote ulizonazo kuhusu wewe, they are very wrong. Utagundua kwamba uliumbwa ukiwa very complete na humuhitaji binadamu yoyote kukukamilisha. But this you don't need to understand it intellectually, unahitaji kulitafakari kutoka ndani kabisa. Na ninaposema wewe ni nani, ukijitazama katika mwili utaona na mapengufu mengi sana. Pengine sio msomi, pengine uchumi, pengine sina muonekano huo, pengine natoka kwenye familia hii, pengine hivi, pengine na historia. Haya yote unayoyataja yamejiattach kwenye akili na mwili wako. Na kama reference point yako ya wewe ni nani ipo kwenye mwili, definitely utajiona hautoki. My computer is off charge. Let me put on some charge. I'm coming back. I'm coming back. Siondoke. Okay, let's continue. Thank you for waiting. Yes, kwa hiyo tunaposema wewe ni nani, hili ni swali la maisha ambalo litakufanya ujifahamu. Na narudia tena kusema, ukijitazama katika framework ya body and mind, definitely you are not enough. I am not enough. Nahitaji kukamilishwa na mapengo na mapengo na mapengo. But who are you? Wewe ni nani? Utasema, mimi ni mfanyabiashara. Hicho ni kitu unachokifanya, lakini wewe sio mfanyabiashara. Mimi ni msichana. Hiyo ni title yako tu, lakini huyo sio wewe. Mimi ni mrembo. Huo ni utitle tu, sio wewe. Mimi ni daktari. Hiyo ni kazi yako.
Mimi Mnyiramba, hiyo ni kabila yako. Mimi Mtanzania, huo ni utaifa wako. Oh, mimi, vyote hivyo sio wewe. Who are you? Kama huwezi kujipata wewe ni nani, definitely huwezi kujua unahitaji kitu gani, na huwezi kuwa na jibu sahihi la kwa nini unamhitaji life partner. Trust me, kuna watu wako very very strong kwenye mahusiano, wamepata partner ambao katika hali ya kawaida ukimwangalia unaweza ukasema kama hawaendani, lakini utakuja kugundua huyu partner ambaye nyie mnaona kama hamstahili yule mtu, ni mtu anayejielewa na kujitambua sana. Inawezekana ni kafupi kuliko watu wote duniani, lakini yuko very very confident. Inawezekana hajawahi kusoma kabisa, inawezekana muonekano wake ni wa kwa viwango vyetu pengine ungeumconsider kwamba ni muonekano sio mzuri, lakini unashangaa ana a very attractive, very handsome or beautiful girl ama boy. Unajiuliza why? It's because that person value yake haiko katika muonekano nje. Who are you then? Wewe ni nani? Usiniambie title zako, umefanya nini, umeachieve vitu gani, umesoma kiasi gani, mimi ni mpole. Hizo ni sifa zako, but who are you? I want you to spend time kwenye hili swali la kujiuliza who I am, na utajimenya, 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 utagundua. Kwa mfano, ukisema mimi, ukisema niwape tu mfano, napenda mfano unaopenda kuutumia sana, utakusaidia pia huu katika kujitafakari wewe ni nani. Suppose unasema, mara nyingi watu tunasema mawazo yangu. Tuanze mfano rahisi zaidi. Unapokuwa kwa mfano una gari, unaendesha gari la kwako au la mwingine, lakini unaendesha gari, tuseme gari lako, unasema hili ni gari langu. Kama unavyosema mimi ni daktari, hicho ni cheo chako, lakini wewe si daktari. Ukisema hili ni gari langu, maana yake unamiliki gari, lakini wewe sio gari. Itakuwa ajabu sana ukisema wewe ni gari. Unasema hii ni nyumba yangu, lakini wewe sio nyumba, unamiliki hiyo nyumba. Wewe ukisema familia yangu ni ya kwako, lakini wewe sio familia. Mke wangu, that is your wife, lakini it is not you. Umenielewa vizuri? Lakini hiyo unaiona kama rahisi sana. Nachukulia mfano wa gari. Unaposema gari yangu, gari lile likimwagiwa matope, unasema mimi ndo nimemwagiwa matope, unasema gari imemwagiwa matope. Obviously unasema gari imemwagiwa matope. Kwa hiyo unajua exactly kwamba gari yangu is not me, mimi ni kitu kingine kabisa, niko ndani ya gari. Sasa hii inaonekana rahisi. Suppose unaposema mwili wangu, mwili wangu, maana yake ni nini? Katika mfano huo huo, maana yake ni nini? You are not the body. Wewe ni kitu kingine kabisa. Si tunasema mwili wangu, mikono yangu, maana yake kuna wewe unayemiliki mkono. Akili yangu, kuna wewe unayemiliki akili. Who are you? Mawazo yangu, hisia zangu, kumbukumbu zangu, maono yangu, ndoto zangu, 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 zangu mingi, wangu, vyangu, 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 vyote, manake there is a you who is owning this. I want you to find yourself. Who are you? Na where are you katika vitu vyote hivi, katika magari, katika kabila langu, taifa langu, nchi yangu, mapenzi wangu, rafiki zangu, nyumba zangu, wewe where are you? Wewe unayemiliki vitu vyote hivyo, mwili wangu, mifupa yangu, damu yangu, njaa yangu, tumbo langu, ngozi yangu, muonekano wangu, wewe ni nani? And I want you to spend time, irudie hii video, rudia, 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 who are you? Na utakapojipata, anza kujiuliza thamani yako inalinganishwa na nini? Unahitaji mtu mwingine kukukamilisha au unahitaji mtu mwingine kushare tunaye ukamilifu wako?
Au unahitaji au kweli unajifeel kwamba wewe ni incomplete, kwa hiyo unahitaji kuwa completed na mtu mwingine? Na if you were created by God, how God alitengeneza kitu ambacho ni incomplete na kakiruhusu kuja duniani? Ukirush ukatafuta shortcut, you will get, utapata dawa ya ugonjwa ambao hauna. Matokeo yake utaanza kuilaumu, na watu wengi sasa hivi tunalaumu dawa ambazo hazijatutibu, lakini kumbe hatujui kwamba pengine tulikuwa kwenye wrong treatment, hatujatibu. Yani unailaumu hii dawa haitibu, haitibu, kumbe tatizo sio dawa, tatizo ni sisi wenyewe, hatujajua tunachokiumwa. So ukiniuliza mimi nitakwambia rudi kwenye hii video, endelea kujitafakari. Na kwa nini unahitaji life partner? Huwezi kupata jibu sahihi la hili swali kama you don't know who you are. Sikiliza hii video vizuri, irudie, najua itakusumbua na pengine ulitegemea nitakupa tick box yale majibu tuliyoyazoea kwamba inabidi uwe hivi, inabidi uwe hivi, inabidi uwe hivi. So if you really know who you are, ukishajijua wewe ni nani, maana yake utaanza ku experience ile thamani yako iliyoko ndani. Wala mtu hatakuambia huyu hakufai, huyu anakufaa, hata kuambia, utajua wewe mwenyewe because tayari una marking scheme yako, unalo desa lako la uhakika ambalo linakuongoza, wala hahitaji kukuambia mtu. Ukishajua the real value of you, mimi niko complete na sihitaji kucompletishwa na mtu mwingine yoyote. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na nina thamani kubwa isiyopimika. Mimi sio huu mwili mnaouona, sio vitu vyangu wanavyomiliki, mimi ni something else. If you really know this in the heart, not in the head, what will happen? Mtu hata kuambia usiambatane na huyu, huyu anakufaa huyu, you don't, mtu wala huhitaji kukuambia. Haya mengine yanakuwa matokeo ya mizizi iliyoingia kwenye udongo wenye rutuba na ikashiba. Obviously mti utakuwa tu. Does it make sense to you? Does it make sense? I hope this talk pengine itakuwa imekusaidia sana kupata mwanga na kurudi nyuma, na pengine kwa kuto kujua hili, inawezekana ndio maana wakati mwingine unatafuta kitu unajikuta unarudi pale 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 pale. May God bless you. Canada 20. I would love you kusikia comment yako, reaction yako, namna gani imeweza kusaidia, na pengine kama ungehitaji sasa msaada zaidi wa namna gani, tuendelee kujipekua na kujitafuta, maybe we can find a way namna ya kujitafuta, lakini trust me, this is one key for all the locks. Hii ni funguo moja ambayo itakufungulia makufuli mengi sana. May God bless you.